Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, WCB Wasafi Record Label wameweza bwana kuposti hapa video ya Diamond na Zuchu wakiwa wanaalishana hapa chakula na nini, WCB Record Label na hii kuonesha kuwa ina support wasanii wao na kutuonesha matukio mbalimbali ya wasanii wao. Hapa kwenye comment section kwenye page ya WCB, huyu akaja akasema mashallah, nimefurahi sana, Mwenyezi Mungu awalinde. Huyu akaja akasema kwamba itakuwa Zuchu ndo kapewa kazi ya kutuma meseji za stapeliki. Anasema nitafute tu pesa isee, kumbe unaweza kula ubwabwa kwa umma. Huyu akaja akasema mnaoteseka na hili penzi kujeni hapa. Kuwa na hera tu, hakuna kosa utakuwa umefanya lisisameheke. Huyu akaja akasema kwamba wakishindwa kuachana ninyi wa Mbeya ndo muachane nao. Anasema tumeona analishwa mwanamke zezeta sana huyu. Ingelikuwa matukio anayopigwa ni asiri tungemuelewa, ila matukio ni mengi halafu ya waziwazi ya uzalishaji, halafu dakika 10 tu mbele analishwa mishikaki. Anasema for what? Huyu akaja akasema kwamba hamuwezi jua why, but upendo wa kweli hauhesabu makosa kama neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza 13 4 mpaka 8. Anasema upendo, uvumilivu, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake. Anasema hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, ustahimili yote. Upendo haupungui, kwamba upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwa unabii utabadilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabadilika. So hii ni ameweza kufanyaje tunasema kuchukua maandiko ambayo ameyataja kuwa hapa Wakorinto wa kwanza 13:4 mpaka 8. Kwa sababu kwamba tulichogundua binadamu wanapenda sana mabaya ya mtu kuliko mazuri yake. Yaani Zuchu anawakomoa mno, mnapenda sana madhaifu yake. Huyu akaja akasema kwamba wewe unampiga mkeo mangapi? Acha ufala. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba agizeni na vinywaji basi, maana mambo bado kaa, nawapenda sana jamani. Mnajua kumkanyaga adui. Wapi Mange Kimambi? Anasema kwamba wenyewe wameshaimba, mtasubiri sana, vuteni viti mkae. Huyu akaja akasema maskini ya Mungu kazuchu kenyewe kanahisi kanawakomoa Mbeya, kumbe kanajipotezea muda kenyewe. Kwa hiyo hapo kenyewe kanaona kanapendwa. Huyu akaja akasema kwamba tutaweka wapi sura zetu sisi wijukuu wa dada Mange. Zuchu unanimalizia bando. Anasema wasanii wangu pendwa namba 1 na namba 2 wake. Huyu akaja akasema kwamba sasa hayo ndiyo mapenzi. Anasema kwamba unaachanaje na mtu eti kisa na mtu mwingine. Tafuteni pesa vijana. Haya mambo ukiwa na pesa utayachoka mwenyewe. Really nakwambia.